Kuna maendeleo makubwa sana katika uadilifu, utendaji kazi wa watumishi wa umma katika nchi hii. Hili imetokana na zoezi moja tulilifanya la kuondoa kwanza watumishi wasio na sifa kufanya kazi wanazozifanya, lakini pia tuliwaondoa watumishi hewa, kwamba tulikuwa tunalipa pesa nyingi kwa watu ambao hawapo. Mimi naamini kwamba katika kufanya vile leo serikali ya Tanzania inao watumishi waadilifu, na ndio maana mnaona kwamba hali ya upatikanaji huduma kwa watumishi wa umma sasa imeboreka zaidi ukilinganisha na za nyuma huko ambako tulikuwa na watu wengine wadanganyifu, wengine hawakuwa na sifa ya kufanya kazi walizokuwa wanazifanya.
Na Mheshimiwa, kwa kifupi sana kwamba kuna baadhi ya maeneo bado wanaonekana kuwa na hali hiyo licha ya kwamba kuna mafanikio makubwa, pengine kwa hawa wachache ambao wanakuwa wanaonekana bado sasa kuendelea kuchafua baadhi ya taasisi za umma na binafsi pengine, lakini tukibaki hapa kwenye taasisi za umma, pengine jitihada gani za ziada ambazo zinaweza zikafanyika kuhakikisha kwamba pengine mnapunguza moja kwa moja, mnaweza moja kwa moja ama inapungua kwa kiwango kidogo kabisa? Kwa kifupi tu angalau.
Jitihada zinaendelea. Kwanza sheria ziko za kuzuia na kupambana na rushwa, sheria ziko zinazotawala utendaji kazi wa watumishi wa umma. Wale watumishi wa umma wanaokwenda kinyume na inavyotarajiwa wanachukuliwa hatua katika vyombo vya sheria ndani ya serikali. Sio lazima iwe mahakamani, ndani ya serikali. Lakini kikubwa tunachokifanya wizara yetu kutoa elimu kwa watumishi na waziri, naibu waziri. Tumekuwa tukifanya ziara mikoani kuongea na watumishi, kuwakumbusha wajibu wao, na wao wamekuwa wakipata fursa ya kutoa maoni yao, nini tufanye ili kuboresha utendaji kazi katika utumishi wa umma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa George Mkuchika, waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Basi hayo ni machache kutoka hapa jijini Dodoma katika siku ya maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu. Naitwa Joyce Mwakalinga.